Na kutoka vitongoji duni katika kaunti ya Kisumu wanawaelimisha vijana wenzao jinsi ya kupata riziki kutoka kwenye taka na kuzigeuza kuwa vifaa vya thamani. Doreen Magak alitangamana nao kwa minajili ya kukupakulia taarifa ifuatayo. Tazama.
Je, umewahi jua takataka si taka? Pia ni mali. Vijana wamegundua hii siri.
Tunapeana waste bins kwa households hapo Nyalenda, alafu tunachukua hiyo taka once a week. Tuko na site kama kikundi, inapelekwa, tuna segregate hiyo waste imeletwa hapo kwa site. Pia tuko na place inaitwa buyback. Hapo buyback tunanunua recyclables hizo zenye zimekuwa segregated inawekwa hapo kwa buyback, na food waste inapewa. Tuko na vitu inaitwa vermiworms. Vermiworms wanapewa food waste, alafu hizo zenye haiwezi decompose, zile haiozi, inapelekwa kwa county government skip, alafu inapelekwa nini Kasese.
Faith Atieno ni mmoja wa vijana ambao wamekita kambi kwenye vitongoji duni vya Nyalenda, Obunga na Manyatta, huku wakihusisha wakazi kwenye elimu ya mazingira.
Kuna hii takataka ambayo inatoka kwa jikoni yetu ama zile mabakio ya chakula ambayo tunakula. Hii tunatumia kutengeneza manyiwa ambayo ama mimea yenye tunatumia kupanda mimea nyumbani. Yes. Kwa baadhi ya takataka ambayo tunazoa kwa manyumba za watu, asilimia kubwa sana, karibu 60 ni mabakio ya chakula ambayo zinabaki kwa manyumba.
Hii organic waste naweza itumia kutengeneza organic manure ama organic fertilizer. Number two, hizo vibuyu zenye watu natupa sana hizo za 5 liters za maji na za salad tukinunua, naweza zigeuza ziwe kama flower vase.
Waste is wealth. We want people not to look at waste as something that should be dumped, but they want them to look at waste as something that can generate employment, especially for youths and women.
Mimi ni Doreen Magak, NTV Mashinani, Kisumu.